Anko,
Maisha ni magumu. Maisha yamebadilika sana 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 sana.
naelewa, najua, afu natambua shakuwa mkubwa, naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula.
Wape chakula vipi BWAKILA? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
Ya, sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga. Anko Stani.
Yes, niambie.
Ah, panya humu ndani bwana, sio panya bwana. Ah.
Kwa nini?
Panya ka watu.
Wamefanyaje?
Vidonge ulivyonunulia jana, nikiamka nimeze, wamevila vote.
Mimi sio maana nakwambia BWAKILA kila siku, ukiona panya piga, ua kabisa.
Ah, mi sitaki kupiga panya wa mtu. Nichokifanya Mungu ndo anajua.
Umefanyaje?
We, sulinunua dawa ya panya jana.
Ah.
Nimekula zote.
Tani.
Mkude.
Kirudi rudi na maziwa.
Wewe maziwa ya nini?
Kuna mtu kanikorofisha, yani kuna kitu kimekaa rohoni. Nataka nijiue, ninywe sumu nijiue tu.
Asa kama wataka unywe sumu ujiue, maziwa ya nini?
Hmm?
Wewe unataka kujiua, maziwa ya nini sasa?
Nataka nikikaribia kufa pale, uninyweshe maziwa.
Aha. Ili iweje sasa?
Yaani mimi sinapendaga utamu utamu wake tu ule basi.
Mjomba, shuleni watu wanasema eti na kwa bonge nyanya.
Niambie. Inabidi upungue sasa.
Kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana, nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga.
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdomo.
BWAKILA, kenge kwa Kiingereza anaitwaje?
Anko. Mamba.
Acha ujinga basi.
Ujinga gani sasa? Kwenye msafara wa mamba.
Kenge wapo.
Sasa.
Stani.
Yes, niambie.
Sasa bwana, mimi na jambo.
Aha.
Uko wapi kwanza? Maana nawe naweza kuongea kitu hapa kumbe upo kwenye watu.
Mimi niko zangu hotelini.
Hotelini?
Yeah.
Unafanya nini na nyumbani kwako unapo mpaka uende hotelini?
Nimekuja tu kupumzika, ku refresh mind, niko na shemeji yako.
Shemeji?
Yes.
Ya, hivi kumbe leo na mambo hayo naye upo na shemeji?
Niko na shemeji yako.
Hebu mpe simu nimfute kwanza.
Umfunde?
Mambo ya ndoa ndoa, busara na stara sasa.
Okay. Baby, talk to Mkude.
Shemu, shemu lake shemu.
Hi, hi, hi. What's up?
What's up?
How are you?
Ni we nini sasa?
I heard so many things about you. I wish to meet you.
Miti?
Yeah, where are you?
Ah, sasa huku miti bei yake utaiweza shemu?
I would like to go out with you for dinner.
Ah, okay. Dinama liose. Stani.
Yes, niambie.
Ah, kwambie nini ndugu yangu? Na tatizo huku.
Ah, Mkude, kila siku nakwambia mimi na wewe ni ndugu. Sio una tatizo, sema tuna matatizo.
Ah, kweli bwana, si ndugu. Na matatizo bwana.
Aha, matatizo gani?
Sisi mdada yule anayekaa hapa jirani unamjua?
Namjua.
Tumempa ujauzito.
Tumempa? Tumempa na mwenzio nani? Acha ujinga, hilo tatizo la kwako peke yako.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
BWAKILA, Kwa nini umempiga mtoto wa watu vile?
Mjomba. Kantukana matusi ya nguo ni yule.
Matusi.
Ya nguoni kakutukanaje?
Eti BWAKILA, ndio maana minguo yako michafu. Sasa tukania mitusi ya nguo mimi kama chafu si nguo zangu. Mjomba.
BWAKILA
Dula mwenzio amenifungulisha Dula.
Kakufungulisha kivipi?
Eti Si nimemwambia asiwashe TV kasha.
Sasa kuwasha TV na kukufungulisha kunahusiana nini?
Kuwasha TV tu na kipindi cha mapishi, mama anakaanga chips na kuku.
Kwa hiyo
Ah, kina mama wengine bwana. Ndio hivyo, na Dula tumeenda kununua chips na kuku.
BWAKILA, kwa hiyo na leo hujafunga tena?
Ah, mimi jua tu utanikasirikia. TV yako kesho nenda nayo bwana kazini.
BWAKILA.
Anko.
Vipi?
Kama jana.
Uko wapi?
Morogoro.
Morogoro mjini au kijijini?
Mjini.
Ah, afadhali. Maana niliongea na babako nikiwa natokea huku Mwanza, nitakupitia hapo ili twende Dar. Unajua shule zimefunguliwa anko.
Naelewa.
Ah, sasa mimi huko Morogoro nitaingia usiku.
Ona. Amwe.
Na hivi nilivyokumisi anko.
Kweli?
Ndio maana sitaki leo twende Dar.
Eti.
Kwa hiyo wewe nakupa kazi hapo. Futa kiwanja chochote au club. Twende tukale bata.
Ya, si ungeniambia sasa anko.
Ndio nakupa taarifa.
Ah, wewe nakaa na mashetani. Si ulisema nikurudi na zawadi ya kuku alafu leo hii unasema tukale bata. Kuku wako hapa nao ukaanze kula baadaye ule bata.
BWAKILA.
Mjomba.
Kuna swali nataka nikuulize.
Uliza mjomba wangu, uliza kwa free.
Kuna mtu alishika sumu.
Ameshika sumu? Mtoto au mtu mzima?
Mtu mzima tu, ana miaka kama 46.
Achana naye, ana akili mpumbavu. Anko.
Niambie.
Hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa refu?
Hasa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako?
Nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Ah. Sasa watu wanavyosema akili nywele, alafu wewe ukanunua nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo yako tu.
Wewe sema mawazo yako kununua nunua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala.
BWAKILA.
BWAKILA, mjomba.
Vipi, ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Ah, wamekuandikia dawa?
Wameandika, lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndio la kuzingatia sana. Si unatumia lakini?
Ah, sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa? Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Ya. Mimi jua kuoga, daktari hajaeleza vizuri.
Es Salaam.
Anko.
Niambie.
Eti watu wanasema jua limekamatwa.
Ina maana wewe ukiangalia juu huoni hata mabadiliko?
Kisa nini sasa?
Wewe hujasoma shule?
Au itakuwa mambo ya madawa madawa hivi labda eti.
Madawa? Madawa yamefanya nini?
Jua labda linajihusisha na biashara za madawa ya kulevya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo hapo mahakamani sheria tu.
BWAKILA.
Anko Stani.
Hivi kweli mpaka leo hii hujui wakati uliopo, hujui wakati ujao, wala hujui wakati uliopita kweli?
Wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini? Mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize. Nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Unayo hapo?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza.
Ah.
Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela.
BWAKILA.
Mjomba.
25 gawanya kwa 5.
Ah. 25 gawanya kwa 5.
Unapata jibu ngapi?
Tano hiyo hiyo sasa hapa.
Ehe, umetumia njia gani?
Leo nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko.
103.3 Mbeya.
Anko.
Na
EFM Tanga.
BWAKILA, mnyama gani mbugani mpole, ang'ati na wala hana matatizo na wenzake?
Mnyama hapa yang'ati mbugani? Mbuga ya wanyama?
Ndio.
Simba.
Simba? We, simba anavyokula wanyama wenzie na ukifanya mchezo anamla mpaka binadamu.
Simba na ukalijali juzi kacheza uwanja Taifa hapo watu wanamshangilia.
88.9 EFM. 93.7 EFM Mtwara.
BWAKILA.
Yesterday. Mjomba.
Maji ni uhai kwa mwanadamu. Mbali na maji, binadamu anategemea nini ili kulinda uhai wake?
Kwanza ni kuklash hapo. Maji sio uhai kwa binadamu.
Kwa nini?
Hujapita jangwani muda wewe?
Kuna nini kwani?
Ya. Ulize anga.